Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba umetamatika kwa sare ya isiyo na magoli. Timu zote zimetoka bila kupata magoli na hii inakuwa ni sare ya kwanza kati ya Simba na Azam msimu huu. Kumbuka katika mchezo wa kwanza Azam ilimfunga Simba goli 2-0. Tupo na Nasoro, shabiki mkubwa wa Yanga. Imekuwaje leo kwenye mechi hii, Nasoro?
Rekodi imeenda kufanya kazi yake. Kwa sababu tukizungumza rekodi imeenda kufanya kazi yake, Simba hajawahi kumfunga Azam hapa. Na Simba hajawahi kupata goli uwanja huu.
Okay.
Si ushaelewa? Kwa hiyo Simba wameenda kurudi kwenye rekodi yao. Sisi tuliyajua, ndio maana leo tulikuja kwa wingi, tulijua wanakuja kama hawajafungwa wanakuja kutoa sare. Kwa sababu ndio rekodi yao kwenye uwanja huu.
Nini kimefanya mechi hii ishe kwa sare leo?
Mechi hii mimi kuona kwenda kuisha sare Ibenge kwa sababu na mapenzi yake ya Simba ndio mechi kaenda kuimaliza sare. Kwa sababu kocha yoyote duniani hawezi kwenda kumfanyia mchezaji hatari sabu ambaye anawasumbua wapinzani. Labda mtangazaji nisaidie. Hivyo Ibenge alikuwa na sababu gani ya kwenda kumwekea sabu Idi Nado? Kama sio maaba. Na mimi niliwahi kukuambieni kama Ibenge ataleta maaba, Simba hatofungwa.
Alikuwa amechoka, anaonekana Nado amepungua nguvu.
Nado ndio alikuwa hatari, mabeki wa Simba alikuwa hapandi. Kapombe alikuwa anaburuzu anavyotaka. Baada ya kutolewa Nado, Kapombe ulimwona anakaa nyuma. Kwa hiyo Ibenge ndo kaja kuleta mapenzi ya timu mechi hii. Kama Ibenge angekuwa serious, sasa tulikuwa tunaongea mengine na sasa watu ungesikia wanatukanana hapa.
Okay.
Ila mapenzi ya Ibenge ndo kaipeleka hii mechi iende kutoa suluhu.
Lakini Azam ilikuwa imepungua nguvu kutoka muda mrefu, ilikuwa inaonyesha kwamba hamna striker ambaye angeweza kutengeneza matokeo.
Azam ilipungua nguvu na watu waani waliokutana nao vile vile walipungua nguvu. Kwa sababu ungesema Azam wamepungua nguvu, waliokutana nao wangeshinda, wameshinda.
Simba wanasema wamenyimwa penalty.
Wamenywa. Kwanza mimi nataka niwajibu. Kipindi sisi tunalalamikia waamuzi, walituambia tuache kelele, tuache kulialia, tuache waamuzi wafanyaje? Wachezeshe mpira. Kwa hiyo na sisi tunawaambia waache kulialia, waache waamuzi wachezeshe mpira. She wangu, subiri hii raundi ya pili ndio imeanza. Hacha inyeshe tuone wapi panapovuja.
Sare hii ina faida gani kwako?
Sisi tuna faida kwa sababu tayari washadondosha alama mbili. Kwa sababu wao walikuwa wanasema bado moja, wanahesabu hapo kitandani, sio wanacheza mechi. Zinavyocheza mechi zinaenda kuonesha. Sisi tunawaomba bodi ya ligi waendelee kuambia wao walale, sisi tuendelee kucheza.
Una mechi lakini na Pamba, mechi ngumu.
Sisi na Pamba awamu hii. Mzunguko huu Pamba akitaka anakufa, hataki anakufa. She wangu, Pamba akafungwa goli ndogo 3, akifungwa Pamba goli 1 au Pamba akitoa suluhu au akishinda njoo chukue 50,000 kwangu.
Pamba ambayo mwenzako kakwama, Simba Sports Club, Azam amekwama
Wao
na ana rekodi nzuri nyumbani.
icon ya nchi ni Yanga Afrika. Kwa hiyo Pamba usiende kumsifia eti katoa sare na Simba. Usiende kumsifia Pamba kaenda kutoa sare na nani? Na Azam. Pamba bado hajacheza na icon ya nchi. Icon ya nchi ni Yanga Afrika peke yake. Sawa. Kwa hiyo Pamba mtaenda kumsifia baada ya tarehe 8. Ikishafika saa 12 jioni nitafuta hapo nikwambie nikamsifie Pamba.
Umekionaje kiwango cha Anicet Oura leo?
Aura. Huyu
Umekubali kwamba Oura na Pacome Zouzoua ni wachezaji ambao wanakaribiana kwa ubora?
mbali mno, mbingu na ardhi. Hauwezi kumfananisha Pacome Zouzoua Pudwa ukaenda kumfananisha na Aura.
Kwa nini?
Pacome mmoja sawa sana na Aura 1000.
Nasoro maneno haya.
We angalia uchezaji wa Aura, angalia uchezaji wa Pacome. Wewe unaona Pacome anagonga gonga mpira miguuni? Wewe hujaona mpira unagonga gonga miguuni? Aura tokea aje ndani ya ardhi ya Tanzania. Sawa, kafunga goli ngapi kama sio moja? Unaenda kumfananisha na mtu Pacome Zouzoua?
Ana goli 2.
Ana goli? Pacome Dua ana ngapi? Pacome ana assist ngapi? Msiwafananishe wachezaji na wandazimu.
Azam hujakutana naye, unamcheka mamba kabla hujavuka mto Nasoro.
Mimi lazima nitacheka kwa sababu Azam mimi namjua. Azam mwaka huu mimi nimefanya vizuri kuliko mwaka jana. Mwaka jana mechi ya kwanza sisi na Azam walitufunga hapa nyumbani kwao, ila mechi ya mwaka huu nyumbani kwao sisi hajatufunga. Kwa hiyo bado yeye nyumbani kwetu.
Jipanga.
Akitaka atatoa, hataki atatoa.
Kwa kipi Nasoro? Na wakati ilikuwa kidogo upotee mcha kwanza.
Ilikuwa kidogo sio kidogo. Yanga wataenda kukutana nayo, sio Yanga mzunguko wa kwanza, wanaenda kukutana na Yanga mzunguko wa pili.
Kwa kipi ambacho kinakutia jeuri wewe?
Kwa kuongoza ligi mpaka leo Yanga ndio ilofungwa goli chache, mpaka leo Yanga ndio inaongoza kwa magoli. Hakuna sababu ya kwenda kumwacha Azamu hata Simba. Wakati na muda utaenda kuongea.
Bado lakini msimu huu Nasoro inaonekana
Shehe wangu, gari yetu si shakata breki. Yoyote anaokaa mbele tunamzoa. Gari yetu si shakata breki. Yoyote anaokaa mbele tunamzoa. Tayari watu washaanza kujiambia kwenye maji. Sisi tunaenda kuchukua ubingwa wetu.
kipi Nasoro kwa kipigo hiki hata umemshushia.
She wangu, wewe ukitaka kujua kwa Yanga hakuna kumshusha ndani ya ardhi sehemu moja. Kipindi Yanga anatoa sare wao walikuwa wanafanya vizuri. Wao walikuwa hawafanyi vizuri. Ndio leo unaona. Unaona balaa hilo. Umeona balaa hilo? Hao ndio Yanga wanaenda kuchukua ubingwa wao. Nilikwambia milio hii tulikuwa bado hatujaisikia. Mzunguko huu mechi ya kwanza tunaenda kuona milio. Bado ndugu yangu, wakati utakuja kuongea. Hila kubali yao. Kama Yanga hajachukua ubingwa njoo achukue 50,000.